Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo. Naam, tuko saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika Mashariki jioni. Mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga ambaye anakurushia haya matangazo, na moja kwa moja ni kuweze kukupatia kile ambacho unastahili kupata kwa yote ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tuanze na
Baba mzee wangu wa Suma, Bwana Akili Kabonga, mzalendo wetu mkamilifu. Unatupa kuraje sana na unatupa nguvu. Acha hii TV yetu na ni yako isonge mbele na iendelee mbele, na wenye wivu watajinyonga juu ya hii TV, wajinyonge sana. Sisi tunajivunia hii TV ya wazalendo. Hii TV ni ya kizalendo, ingawa kama kuna M23 iko anaingia ndani, lakini ule ni pirati. Sisi tunajua TV yetu ni ya kizalendo, haina ubaguzi, haina chochote kile. Tunajivunia kuwa na wewe. Basi njoo hivyo tena, nasema amujambo kwa wazalendo wote wale wanaitwa Wakongomani. Sisi hatuko Wakongore, tuko Wakongomani, tuko Wakongole, hatuitwi Wakongore. Kila siku niko nasema tunajivunia kuitwa Wakongole na tulizaliwa Wakongomani. Nchi yetu ya Kongo ya asali na maziwa, acha itoe Kagombe roho na zile panya zake za Sarambwe. Mboleo zitakuwa mingi sana Mkongo juu ya mali yetu iko Mkongo. Hakuna kingine wako wanapigania kuitwa Wakongomani na kukamata kipande cha Kongo juu ya minere zetu zenye ziko Mkongo. Mungu aliweza kutubariki nazo. Sasa Wakongomani wenzetu nawaambia, hii turu ni ya kushimama imara. Hii turu ni ya kuonyesha panya ya Sarambwe kama ni nani. Hii turu ni ya kuonyesha Kagombe kama hana mamlaka Mkongo. Kama angali anasema ni juu Kazemberere aliweza kujitia kwenye kiti, jinsi walipanga mipango yao wakaikala kwenye kiti, na kiti aliingia eko juu ya uongo, anajipanga kuwa Mkongomani na kumbe ni panya ya Sarambwe. Sasa kwa hivi hatutaki panya ya Sarambwe Mkongo yetu. Acha Kagombe preshe tamwangusha sana na atazidi kulia vile vile analia, na njo vile panya zake za Sarambwe zinalia, zikipigwa sana zinalia, oh, wako wanapiga raia. Haziitikake kama zinapigiwaka hizo, zinadanganya seo raia, njo wazalendo wanapika. Tunasema asante kwa Tshisekedi wetu mzalendo wa kwanza. Tunasema asante kwa wazalendo wote FARDC. Tunasema asante kwa president wetu Ndayishimiye kutoka Burundi na wajeshi wake wote. Tunasema Mungu awawezeshe na wabariki. Ule ni jirani mwema, ni jirani mwema, ni jirani mwema, ni jirani mwema. Banakuambia jirani anashinda ndugu.
Presidenti wetu Ndayishimiye, Mungu akubariki sana, na wajeshi wako ulitutumia, Mungu awabariki sana. Hata panya ya Sarambwe tafute njia ingine, inaenda kufika mwisho.
Ya jambo journaliste wa Radio Baraka, na kusalimu tena kwa sana hii. Ya ni bya Mungu Huruma Patrick anakusalimu akiwa South Africa. Ya nitafuta kutoa maoni yangu juu ya hiyo kisu nasema vya mapermis hapo pa Lubumbashi. Ya nilikuwa napenda mie kulwangu wa motari wa taximene, ewa mujigroupe mfanye maandamano, wasitaki kutuchanganya. Ba M23 bachanganya vichwa, kisha na yeye tena bakiwa bachanganye vichwa. Hiyo masaa 50 saa 60 zitatoka wapi? Kwa hii vurugu tu kwemu. Kuanga ya juu banasema $80 ama 85 permis. Ebo banakia pandisha zile za yulo, nabo ni bamwizi, inapasa bapigwe. Banapendaka raia isare, isare ibavuruge, kisha ndio batakia sawa sio, angalia raia inaweza kupiga leta, kumbe leta yo peke ndio yenye ilijipiga yo peke. En tout cas population ya Lubumbashi ijigroupe, bashofere bote bajigroupe, baingie barabara afanye maandamano na bafunge barabara zote, na bishabidi bui bakoroge bui bakuja bashame barabara, bakishakuwa barabatwanga. Hii tena hii haiko siku ya kunyamanza ama ya kutulia ama ya kunyenyekea, hapana. Ba M23 basha tufungula macho na basha tufungula bongo mkichwa.
Siku zilizopita nilisikiliza hotuba ya William Yakutumba pa Fizi, sio kama Uvira. Alisema mde sisi mulivote loi, sijui loi ama memorandum inasema kwamba tunaitika wale Wanyarwanda kuwa Wakongomani d'origine. Akumbuki histoire, mbo origine c'est quoi? Na wakati alivyosema hivyo, mimi sikuwahi kutoa maoni yangu, lakini niliregrete sana na gisi alisema hata kile leader mwenye anakuwa espere. Kwa nini tunaogopa communauté internationale? Kwa nini tunaogopa Wanyarwanda wanatoka? Watu wote waliona gisi nilisemaka hivi, il faut baavocat ya gouvernement baende Geneve kwenda kutafuta maarchive ya gisi ya Wanyarwanda baliingia Mkongo. C'est simple, c'est très simple, parce que muri Geneve, Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés iko na maarchive yote na ulimwenguni, unaona, na kila watu wakikimbia mwe nchi ingine banakuwaka na maraporo iko pale kashe, iko maarchive iko pale. Sasa wakati Yakutumba nasema kile kitu, sikusema vitu vingi, lakini nikala kimya tu. Eske Yakutumba anajisahau wala nini? Nilisemaka hivi ile moyo kusema kama Banyarwanda ni ba origine ya Kongo. Hapana, Yakutumba, hapana. Maoni yangu hivi au tashmi yangu kusema kama Yakutumba kisema kama Banyarwanda ni ba origine ya Kongo, hapana, anasahau ni leader wa opposition, ni leader wetu wa defense. Sisi sema vitu mingi, lakini anajisahau kujua histoire. Abo Banyarwanda mnatiaka sawa vile mayai hapo. Basi kwa wanatushangaa quelque part. Kwa nini sisi tunawajikole kwao sana? Kuona kama ni raia moya ajabu. Hapana, tubache. Tubache. Nilisemaka hivi. Na aba namuke na aba watoto balisha kuwa na ideologie moya ya M23 ni ba rebelle. Ukiona Mnyarwanda, mwanamke wa Mnyarwanda hiyo ananunua chakula msoko, mpandishie bei. Juu sio ndugu yetu. Nasema Ukiona Mnyarwanda anakuwa kununua hata Fanta kwako, kama ilikuwa 500 francs congolais, mtie 600. Ayuko bantu wapi? Sielewe bado kama labda si benye huko nani huko inji ya Kongo ndio tunaona sana kuliko mweye, kwa sababu aba jamaa abako bandugu yetu, ce sont de nos voisins. Basi na ile kutumalisema kama oh, ni origine mulitikaka abo sijui bako abo ni ba origine ya Kongo. Hapana, hapana, abana origine moya Mkongo, ce sont des Rwandais banatoka mwinchi yabo banakuwa kwetu. Ya kutumba vraiment ile mo ingepasha kuiretirer. Nilisikia hii discours kama ilikuwa le 4 kama combien. Hapana, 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 si wote tulisoma tunamafika ma université, hatuwezi kupotea kujua kama Banyarwanda walikuwa hivi. Jamais de la vie. Na ndio maana nilisema il faut batoto yetu Mungu wanawafundisha kama Banyarwanda sio bandugu yetu. Na aba Bafuliru muko ba intellectuel, muko ba député, mwende kuwakize abo Banyarwanda bana baita Banyamulenge, banakamata nani jina lenu, il faut kubakize. Sasa Bafuliru wanachunga nini? Bitakwira unachunga nini? Tia ile dossier mu parlement soit ku cour ya Congo. Wende kubakize Banyarugabo. Jo Banyarugabo najisikia sema abo ni Banyamulenge. Hakuna Munyamulenge Munyarwanda jamais. Muliwapatia nafasi sana kubwa. Mpaka leo muungano wanaita Banyamulenge. Na ndio maana mlipatiaka huyu mtoto wa Kanambe, oh, ni kabila. Ile jina ile kwetu Mkibembe nasemaka jina ele ndonji. C'est-à-dire ukipatia mtu jina ya ile familia unampatia valeur. Kama ule mtoto wa Kanambe angana sikika mpaka leo ni Mkongomani, kwa sababu ile jina ya Kanambe mnaivuta mnatia kabila. Mwende mudiscute na hivi mwambie bana ile jina sio lake. Ingekuwa bakatangi ni ba vrai type, ni ba vrai politicien au ni ba vrai congolais, bangienda kustaki huyu mtoto wa Kanambe kama ile jina sio lake. C'est fini. Na wao Banyarwanda waliprofite ile jina, wanaenda kuréclamer kwa bazungu waseme ili jina ni jina ya mlima wa Kongo, na njo pale kwenye sisi tulizaliwa. Bakako kuangalia cartographie bakaona ndio wewe ni ngambo ya Kongo sud nini kule ku plateau ya Bavira seke ni ba Kongole. Juu ya nini ile jina ya Mulenge njo ni bapatia valeur. Alors wazungu banajua ile kitu, wakati banaingia banajua, lakini wanafanya sourde oreille. Kufuatana nini? Baliona faiblesse ya nyinyi Wakongomani, amudiscuter juu munaona kitu kimoja muna kaidi, kumbe iko ya valeur. Mimi ningiomba ba avocat ya Sud Kivu, ba intellectuel ya Sud Kivu, Fizi, Mwenga, Uvira, batafute ba avocat baende ku cour, baende kustaki Banyarwanda kwa ile jina na Bafulero bote. Tuye bote tujikamate fasi moya. Hapa kuna Mfulero, hakuna Mnyaro, hakuna Mkongo nani Mbembe wala Murega. Si bote tujikoalize tuende kubastaki kwa jina letu la Mlenge. Ni bavute kufuatana maneno bana. Niliambia bana muke bote bana balendaka nani, oh, balitudanganya. Hapana, utadanganywa mpaka miaka ngapi? Banasemaga oh, kama Kagame anakuwa anabadanganya. Oh, Kagame anabadanganya. Unaona? Hapana, hapana, bandugu wapenzi, ni bale batu ni ba hypocrite, ba bongo bongo. Ukiona mwanamke wa Mnyarwanda umutie direct mwa akili yako, ukikutana naye ni nani? Ni M23.
Papa Rajabu, bonsoir, bonsoir. Nashukuru sana na mimi naona vraiment gloire à Dieu, santé ko bien depuis leo quand même, mwanamke anakuchunga bien. Mais mission ni yetu, il faut tuko na féliciter, mais nilikuwa na onyo ya kusema hivi, ndio tuna président mwenye Mungu alituchagulia na kitu kimoya usiku na sababu kusema kama shie bote bakongomani tuko tunaombea président wetu FATSHI BÉTON, anaongozewa na Mungu na alichaguliwa na Mungu. Kabla shie hatujamchagula, Mungu alimchagua. Ndio président mwenye tuko naye. Kitu kumedia kwa nasema ni shie bote ba Kristo watumishi, ni kwa naombea président wetu Turudishie Mungu utukufu. Utukufu tukirudishia presida wetu, ijapokuwa presida anaongozewa na Mungu, tutakuwa tunakufuru. Ni shauri uisi konda bien, tutie Mungu mbele na tutie na rais wetu mbele mikono ya Mungu, na wewe mwenye unatupatia kama habari, kila mtu aweze kukupenda, na wewe tukuombee kwa Mungu aendelee kukuchunga na maono yuko nayo Mungu aendelee kuirefusha zaidi na ngisi yenye iko. Asante, magharibi njema na kazi njema, msalimie na mama wa famie wa maono ya Baraka 1 TV malgré haya mtiaka haya uza kumuposti mtu anaweza posti we why nani your wife or wife eh? No wife uko na posti madami, tuko naona mama mwenye anashauria kiongozi wa Baraka 1 TV. Je t'aime.
Papa Rajabu, habari ya masiku. Okay, kuna kitu nataka kusema kwa siku ya leo kuhusu hao warebele wa Kongo. Kwanza mimi hakuna kitu yenye huwa inaniuma wakati aba warebele wanasema kuhusu serikali. Hiyo kitu huwa inaniuma sana. Na uzuri wako Papa Rajabu, huwa unaongeaga ukweli na huwa unaongea ukweli. Wakati Corneille Nangaa alishanger pouvoir, lakini kwangu mimi hata ningetaka sema Nangaa anaweza samehewa, ila awekwe ndani, asikuwe condamné à mort. Anakuwa condamné à mort, awekwe ndani ama asamehewe. Na mimi nimesema mambo mawili tofauti. Corneille Nangaa anaweza samehewa, ila asipewe poste yoyote serikali. Niulize kwa nini unasema hivyo? Corneille Nangaa alitusaidia pakubwa sana mno, na hii kitu yeye alifanya hakuwa najua anatusaidia. Wajua, mimi huwa nasoma Biblia sana. Yusufu kusudi apate hatima yake alienda akafungwa jela Egypt. Kwanza before awekwe ndani, alienda kwa nyumba ya Potifa akawa mtumishi. Sasa shetani katumia huyu mwanamke atake, yani alitamani Yusufu. Yusufu alivyokataa, yeye akamstaki atalikuwa anataka kumrape. Hiyo yote ilikuwa njia ya kusaidia Yusufu apate hatima yake. Sasa sisi kusudi tupate amani totally Kongo, ni wakati Corneille Nangaa alibadilisha madaraka yenye ilikuwa ya Fayulu ikawa ya Tshisekedi. Unaona sasa, na kwa sababu gani? Pengine Fayulu hangefikia hii yenye Tshisekedi wetu amefikia. Kwa sababu gani? Hii kazi yenye presida wetu amefikia, amefanya, si n'importe ka ama n'importe qui kutenda hii kitendo ama kufanya hili jambo kufikisha nchi hapa. Kwa sababu gani? Kwa njia nyingine, kuna marais wenye wanaenda papa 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 papa. Unajua mahali Tshisekedi amefikisha Kongo, hakuna rais pengine hata angeifikisha hapo.
Sababu hii kazi yenye Tshisekedi amefanya ni kazi kubwa sana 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 tena sana, na mtu mwenye haioni huwa akili yake haifanyi. Wakati walikuwa nasema warebele wanataka wamuue, wamuue, nilikuwa nakuambia nini? Nilikuwa nakuambia wale warebele wote wenye wako nataka kuua rais wetu Tshisekedi, yeye ndio atawazeka, atashuhudia mazishi yao, badala ya wao kumuua wao, yeye tena si yeye atawaua, watauliwa na watu wengine. Kwa njia nyingine, Tshisekedi ametusaidia pakubwa sana ndugu yangu. Na hii mambo ya Red Tabara, Twirwaneho, wale wana Wanyarwanda wenye wako Kongo, mimi siwezi waita Wanyamlenge, hapana, hakuna hata siku moja mimi nitawaita Wanyamlenge. Ni Wanyarwanda wenye wako Kongo, Watusi wenye wanasumbua nchi ya Kongo. Umesikia malalamishi yao yenye umesema hawa watu ni watu wabaya sana mno, na hii ndiyo kitu niliwahi kuambia Papa Rajabu. Hawa watu walienda Kongo kwa shabaha fulani, ama kwa njia nyingine, kwa lengo fulani. Unajua gizi wako na kuvrire wenzao wenye wanafika Kongo kwa vita, mara moja wanachanganya nao, nao wanakuwa wao. Unaona shida yenye iko pale, na ndio sababu unasikia kila wakati wanasema serikali ya Kongo inaua raia wa Kongo, inaua raia, inaua raia. Kwa sababu gani? Wakati wanapiga wale warebele, si wanajiita maraia? Hata we mwenyewe uko nasema kila siku, ile ni ukweli wa mambo. Wakati hao watu wanapigwa hawasemi ni raia. Wakati wanapigwa wanasema ni raia. Unaona? Sasa hii kitu ni cha ajabu sana. Huku wakati wanapiga hawasemi ni raia, wakati wanapigwa ndio wanasema ni raia. Utawaelewaje ndugu yangu? Utawaelewaje? Wakishapata moto wanajificha, wanaingia kwa raia, wanakuwa raia. Utajuaje si wale ambao walikuwa naishi Kongo na wao ni wamoja? Hapo ndio kuna shida ndugu yangu, lakini hiyo shida pia ishaisha.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa siku hii ya leo. Mengine tukutanane majira ya saa 12, saa 11 na nusu asubuhi kupitia Amka na Baraka 1 TV. Mimi ni the one and only town DJP. Bye bye.